Hongera na asante sana kwa kuichagua Fahari News kwa ajili ya kupata taarifa nyingi za msingi, na kama ambavyo si hatukuangushi, tunakuletea kile ambacho unastahili kuipata kwa muda stahiki. Sasa leo Fahari News na kusogezea kitu pekee sana na pengine kinaweza kutengeneza mtazamo tofauti kwa watu ambao wanafikiria. Kikweli nchini Tanzania na hususani hasa hapa jijini Dar es Salaam kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la vijana na watu wa rika tofauti tofauti kujihusisha kwenye michezo mingi sana ya bahati nasibu. Sasa leo bwana Fahari News na kusogezea tu sababu 7 ambazo nakwambia ni kwa nini hutakiwi kucheza mchezo wa kubahatisha. Japokuwa nitakuwa naenda tofauti na watu wengine, lakini acha pia nikujuze, kwa sababu moja kati ya kazi yetu ni kufahamisha ama kukujuza vitu ambavyo pengine hukuwa ukivifahamu. Kuna jambo ambalo nimeligundua kikweli, njia za kupata pesa kwa haraka pamoja na njia za kupata utajiri kwa haraka ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatafutwa sana na watu wengi kwenye mitandao, na hili inadhihirisha kwamba kuna uhitaji mkubwa sana ama kuna kundi kubwa sana la watu ambao wanataka pesa, tena pesa za haraka kwa ajili ya kumaliza matatizo yao ya kimaisha ama matatizo yao ya kifedha. Cha kwanza, hii ni biashara na si mchezo kama ambavyo unafikiria. Hebu tujiulize kwa pamoja, hivi ni kweli kuna mtu ambaye anaweza akatoka labda China ama India au Marekani aje bara la Afrika au aje Tanzania au aje Dar es Salaam kwa ajili ya kugawa mamilioni ya fedha, yani bure tu kwa ajili ya mchezo wa kubahatisha ili tu akutoe kwenye umaskini? Si kweli bwana. Sasa hizi kampuni za michezo ya kubahatisha zinazalisha faida kubwa, tena fedha kubwa ambazo hufichwa nyuma tu ya vijizawadi vidogo sana ambavyo vitoa kwa washindi wa michezo hiyo. Kwa mfano, hebu fikiria kuwa na watu kama 100,000 alafu wacheze mchezo kwa shilingi 20,000 tu. Ukizikusanya hizo pesa ni sawa na shilingi bilioni 2. Sasa kwenye bilioni 2 watashindwaje kutoa zawadi ya shilingi milioni 10, milioni 50 ama milioni 60? Wanaweza kutoa hata mara 5 kwa siku. Sasa hili ndio jambo ambalo linafanya watu waamini kwamba wanapata faida kubwa sana, na pengine wakiamini kwamba wanamliza yule ambaye anaendesha ile michezo. Sasa hapo mimi naamini utakuwa umeona jinsi gani hawa jamaa wanapata pesa nyingi sana kwenye biashara hii ambayo wadanganya watu kuwa ni njia ya kuwatoa kwenye umasikini. Of course ukishinda milioni 50 umetoka, lakini wale wenzangu na mimi ambao hawashindi hali iko vipi? Kuna wale wenzangu na mimi ambao tumecheza ama tumeshiriki kwenye michezo hiyo zaidi ya mwaka, lakini tumekuwa hatupati chochote ambacho kinaeleweka. Swala la pili ni kuambia kwamba katika michezo hii hakuna mifumo stahiki ambayo inaeleweka wala kauli mbiu ambazo zinaeleweka. Kwa mfano, utasikia nakwambia cheza mara nyingi ushinde mara nyingi, lakini hawasemi ucheze mara ngapi ili ushinde, na kwa nini hata wale ambao wanacheza kwa muda mchache wanashinda. Umeona bwana? Sasa hizi ni kauli ambazo zinakuwa hazina mifumo ambayo inaeleweka zaidi. Mimi naona ni bora kuweka pesa zako kwenye kitu kingine chenye tija kuliko kuziweka kwenye michezo ya kubahatisha ama bahati nasibu isiyokuwa na uhakika wa ushindi. Swala la tatu ambalo pengine ni kubwa sana, hii michezo inakufanya na kuathiri na kukuteka kisaikolojia kabisa. Sasa hii michezo ya kubahatisha imetengenezwa kwa njia ambayo inaweza kuwaadaha na kuwateka wale ambao wanacheza hiyo, yani inawapelekea kushindwa kabisa ama kushindwa kuacha kabisa kujitoa mara baada ya kuwa wameanza tu kucheza michezo hiyo hata kama hawashindi. Wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi, baadhi ya watu ambao wamekuwa wamejihusisha michezo hii ya kubahatisha imekuwa ni watu ambao ni wagumu sana kujitoa, kuacha kucheza michezo hiyo hata kama wanacheza muda mrefu bila hata kushinda. Sasa hili ni moja kati ya tatizo la kisaikolojia, ni kwamba tayari mindset yake imeshajijengea kwamba ipo siku moja atashinda na hajali hata kama anatoa kiasi gani cha fedha. Lakini swala jingine ambalo ni la nne ni upotevu wa pesa na muda. Unapoteza muda mwingi sana na unapoteza pesa nyingi sana. Kuna vitu vingi sana na miradi mingi sana ambayo unaweza kuwekeza pesa zako kwa muda mfupi na kwa muda mrefu na kujipatia faida sana baadaye. Sasa kwa nini uchezee shilingi yako chooni? Unaweza kuweka pesa zako kwenye mradi ya serikali ama isiyo ya serikali, au kununua vitu kama vile vyombo na vifaa mbalimbali vya nyumbani, vitabu na vitu ambavyo vitakuwa vina faida baadaye na kuweza kuwa ni kumbukumbu ya kipato chako cha fedha ambacho umekitafuta kwa jasho sana. Lakini sababu ya tano, michezo hii bwana sio suluhisho la uhakika la kifedha. Sio suluhisho kabisa la uhakika wa kifedha. Watu wengi hufikiri kwamba fedha nyingi zinazopatikana ghafla ndio utatuzi wa matatizo yao, na jambo ambalo si kweli. Sasa nikwambie kitu cha msingi sana. Pesa ni lazima ikutane na fikra na mikakati sahihi. Ukipewa pesa nyingi leo, kama hauna fikra na mipango sahihi, kikweli hazitakusaidia kitu. Bila shaka utakuwa ni shahidi, au la hasha, kama kuna mtu amefanikiwa basi ni hongera zake, lakini kikweli fedha yoyote lazima iandaliwe kwenye mikakati na matumizi stahiki. Swala la sita ni kwamba husababishia msongo mkubwa sana wa mawazo. Nikwambie kitu, hebu fikiri umecheza kwa kuweka fedha zako mara nyingi sana, lakini unasikia wameshinda watu wengine, wamepata watu wengine. Kikweli jiulize, hii hali inakupa raha?
Mimi naamini kabisa hii hali inakunyima furaha na inakupa msongo mkubwa sana wa mawazo. Hii inatokana na michezo hii kutokutabirika na wala kuweza kutambua ni nani atakayeshinda. Halafu ni vigumu sana kufahamu uhakiki wa fedha zako ambazo umecheza kwenye mchezo huo. Ni vigumu sana kujua kwamba hadi sasa hivi nimeshacheza kiasi cha shilingi ngapi ama nimepoteza shilingi ngapi kwenye mchezo huu bila hata kushinda. Lakini pia swala la mwisho la saba, na kufanya usifikie malengo yako bana. Sasa ulishawahi kuona watu ambao wanacheza michezo hii ya kubahatisha? Ama ulishawahi kuona kundi la watu ambao wanacheza michezo hii ya kubahatisha? Wanakuambia, "Ah bwana, ipo siku moja tu na mimi nitatusua. Ipo siku moja tu na mimi nitashinda. Ipo siku moja tu na mimi nitailiza hii kampuni." Unajua ni kauli ambazo ni za kishujaa na za kijasiri ambazo wanakuwa nazo kila siku pasi na kujua kwamba wametumia kiasi gani, na pengine hicho kiasi walichokitumia wangewekeza kwenye mradi fulani au wangefanya biashara fulani, pengine ile siku ambayo wanasema ipo siku ingekuwa ishafikia na kujikuta wamepata mafanikio makubwa sana. Sasa hizo ndio sababu saba ambazo nimekwambia kwa nini hutakiwi kucheza michezo hii ya kubahatisha. Umeona bwana, ni vyema ukatumia pesa yako, ni vyema ukatumia muda wako kuwekeza kwenye miradi, kuwekeza kwenye biashara ndogo ndogo. Simaanishi kwamba uache kucheza, lakini najaribu tu kukupa changamoto nyingine ya namna ambavyo unaweza kupiga hatua kwa njia nyingine tofauti na kutumia michezo hiyo ya kubahatisha. Lakini nikwambie kwamba nia yangu haikuwa kama kuzipinga hizi biashara za kampuni za michezo ya kubahatisha, la hasha. Sina maana kwamba hizi kampuni hazifai, wala sina maana kwamba hizi kampuni ni mbaya. Kila kitu kina faida na hasara yake. Cha msingi ni wewe mwenyewe tu kutumia akili yako vizuri kwa ajili ya utafutaji wako wa fedha, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako, na kuongeza pato kwenye nchi yako. Asante sana kwa kuitegea sikio Fahari News. Asante sana kwa kuwa pamoja, na usisahau kusubscribe hapo chini uweze kupata vitu vingi sana na story nyingi sana ambazo tunakuletea sisi Fahari News. Asante sana na kwaheri.